Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa ajili ya kuongea na kuwaeleza nitakayowafanyia hapa kata ya Masekelo. Kata ya Masekelo ina mitaa minne. Mtaa wa kwanza ni mtaa wa Masekelo, mtaa wa pili ni mtaa wa Ruhende, mtaa wa tatu ni mtaa wa Mwamara na mtaa wa nne ni mtaa wa Bondeni. Ndugu zangu, matatizo yote yanafanana. Naomba mnisikilize vizuri. Matatizo yote yanafanana na nitayaeleza hapa, mtanielewa. Ndugu zangu, mtakapokuwa mmenichagua, cha kwanza kabisa nitahakikisha nasimamia zahanati ya kata ya Masekelo inajengwa, inakwisha na mpaka inaanza kazi. Ndugu zangu, mnajua zahanati hii ilianzishwa na mheshimiwa mbunge wetu Masere alipotoa mifuko 100 ya simenti, na mtu yote asiwadanganye. Ndugu zangu, mimi nilimwendea Masere nikiwa katibu wa zahanati hiyo, lakini aliyekuwa anaisimamia alikuwa diwani kama unafahamu wa Chadema. Masere aliniambia nimetoa mfuko 100 ya simenti, lakini haijatumika yote, mingine imepelekwa sekondari. Sasa nitasaidiaje? Hebu niache kidogo. Ndugu zangu, na waahidi zahanati hiyo itakwisha na itafanya kazi. Haiwezekani akina mama na watu wote, mtu unachoma msumari unakwenda Kambarage na government. Hii nitaifanyia kazi. Naomba mniamini ndugu zangu, mnanifahamu nami sitawaangusha. Naomba mniamini ndugu zangu. Kuna hili daraja letu linasumbua, daraja la kutoka Nguzo Nane, barabara kutoka Nguzo Nane kwenda mpaka Mwawaza. Ndugu zangu, barabara hii ni baraa, pikipiki zinaharibika, magari yanagongana kwenye daraja hilo, ni jembamba, barabara ni chafu, mabodaboda, pikipiki kila siku ni service. Ndugu zangu, mtakapokuwa mmenichagua, nitasimamia barabara hii nikishirikiana na mbunge wetu Patrobas Katambi, kijana mchapakazi na hodari. Nitahakikisha barabara hii inatengenezwa vizuri na inakwisha. Nitamkumbusha atakapokuwa anasahau. Niko smart na niko hodari. Ndugu zangu, naomba msiniangushe, naomba mnichague diwani. Ndugu zangu, kama unavyofahamu, kata ya Masekelo ukiangalia jiografia yake iko kama kwenye kisiwa. Mvua zinaponyesha madaraja yetu yanasumbua. Ile daraja la Upongoji, mvua inapopita pale maji yanaenda kwa watu yanawasumbua. Nitahakikisha ule mtaro unachongwa kwa kina kirefu, ile maji yanakwenda kwenye mto kabisa, hakuna kusumbuliwa na maji hapa. Naomba ndugu zangu mniamini na mimi sitawaangusha. Ndugu zangu, hapa Mwamara watu wanazunguka kama piara, wanatumia daladala, wanalipa pesa. Nitahakikisha tunatengeneza daraja dogo kutoka hapa Mwamara kwenda Buhangija. Watu wanahangaika sana na wanazunguka. Naomba mniamini watu wa Mwamara, mnanifahamu, mimi ni jirani yenu, nimefanya kazi huko Coca-Cola, mnanijua tabia zangu, naomba mnifuatilie, mimi sina shida. Ndugu zangu, kuna daraja linalotakiwa kutengenezwa, daraja dogo kutoka Bondeni kwenda Ibinzamata. Watu wanahangaika, wanazunguka. Naomba mniamini, nitalisimamia daraja dogo hilo, litatengenezwa, litakwisha. Naomba mniamini, nami sitawaangusha. Ukienda Masekelo pale napo ni kisiwa, inatakiwa litengenezwe daraja la kutoka Mbuyu kwenda Masekelo sekondari. Ndugu zangu, madaraja yote madogo madogo yatatengenezwa. Nenda upande wa barabara, barabara nyingi zinasumbua za mitaa, zinasumbua za mitaa, tena mitaa yote barabara zijachongwa, na kama zimechongwa zimechongwa kiujanja ujanja. Na waahidi barabara hizi zitachongwa Sasa ndugu zangu, msiniangushe, msiniangushe, nichagueni, nitahakikisha natimiza hayo. Ndugu zangu, niwaambie kitu kingine. Naenda kwa kina mama, naona muda unakwenda. Naenda kwa kina mama, vijana pamoja na walemavu. Mtakapokuwa mmenichagua, nitahakikisha nashirikiana na madiwani wenzangu kwa dhati na bila kuogopa. Kuna 10% ya mikopo bila riba ambayo ipo kwa ajili ya kina mama, vijana pamoja na walemavu. Nitahakikisha mikopo hiyo inapatikana. Acha mambo ya rongorongo, mikopo ilikuwepo, lakini aliyekuwepo atasemea wapi? Hana baba, hana baba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni CCM. Ukienda mkuu wa mkoa ni CCM. Ukienda madiwani watu walio wengi ni CCM. Sasa huyu ataomba kupitia wapi? Ndugu zangu, chagua CCM kwa maendeleo bora. Vyama vingine hivyo ni rongorongo. Ndugu zangu, nenda upande wa shule. Shule zetu ni matatizo sana. Tunazo shule mbili za msingi, tunayo shule moja ya sekondari iko Masekelo. Shule za msingi mbili hizi, shule ya msingi Ndara B ina watoto 1300, lakini mrundukano ni mwingi sana, watoto ni wengi, walimu hakuna, madarasa hayatoshi, vyoo havitoshi. Ndugu zanguni, mtakapokuwa mmenichagua, nitamaliza adha zote hizo za watoto wetu kupata shida, na shule zote zina shida. Lakini kwa kufupisha muda, naomba niwaeleze kuondoa adha ya shule hizi wanafunzi kupata shida. Nina mpango kabambe na mheshimiwa mbunge ananisikia. Nataka tuanzishe chekechea darasa la kwanza mpaka la saba kule Masekelo. Tutaanzisha kuondoa msongamano wa wanafunzi Ndara B na Ndara A. Ndugu zanguni, kutoka Masekelo mpaka hapa Ndara A na Ndara B ni mbali sana. Kwanza najiuliza, hivi ni kwa nini Ndara A na B ziliwekwa sehemu moja? Ni kwa nini shule ya msingi isingeweka katikati ya Masekelo pale ili angalau kupunguza adha hiyo? Lakini Chadema wameongoza miaka 10, planning hamna. Ndugu zangu, naomba niongelee upande wa soko. Nina mpango mkakati, naomba msiniangushe ndugu zangu. Nitahakikisha tunatafuta soko, tunaweka katikati na tunaweka stendi ili akina mama na watu wengine wenye mapenzi mema waweze kufanya biashara zao ndogo ndogo, kuuza nyanya na mchicha. Ndugu zangu, nitalifanya hilo, na mimi ni mcha Mungu kama alivyosema mwenyekiti, ni mcha Mungu kweli kweli. Ndugu zangu, nawaahidi maendeleo thabiti na wala sitawaangusha. Naomba mniamini, mimi ni mtu wenu, nimefanya kazi kwa muda mrefu hapa, mnanijua. Nimekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 3. Naomba msiniangushe. Vijana msichague kwa ushabiki. Vijana ndugu zangu, msichague kwa ushabiki. Vijana, unga mkono Chama cha Mapinduzi. Rais wetu kafanya mambo mengi, amefanya mambo mengi, naomba muunge mkono. Anasema ndugu zangu, msinichanganyie. Huyu baba wetu kafanya kazi nyingi. Anasema hivi, naomba msinichanganyie niweze kuleta maendeleo. Naomba tusimchanganyie rais wetu, ndugu zanguni. Vijana, nasema hivi, ninaelewa matatizo mengi ya vijana na mimi nimetokea huko. Nitahakikisha timu ya mpira lazima tuwe nayo, lakini nina uhakika kwamba lazima tutatoa timu ya mpira ya kwenda mpaka mkoani hata mpaka taifani. Nitasimamia. Nimekuwa nikisaidia timu za mpira nikiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi. Nina uhakika sasa hivi kwa vijana pamoja na akina mama na netball, nitahakikisha michezo yote tunaiweka. Baada ya kusema hayo, naomba niombe kura. Ndugu zanguni, naomba kura za ndio tumpe Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli Rais wetu mchapakazi na hodari na mtetea wanyonge. Ndugu zangu, naomba kura za ndio tumpe ndugu yetu Patrobas Katambi, kijana mchapakazi na mahiri na mwerevu na msomi. Ndugu zangu, naomba kura za ndio mnipe mimi Peter John Kulimba, niko chini ya mguu yenu, naomba mnihurumie, naomba mnipe kura zenu za ndio ndugu zanguni. CCM oye!
Na anasema kwa sababu tayari wamekwisha kupewa fedha, watoto wake watasoma nje. Yeye mwenyewe tayari ni asylum seeker kwa mujibu wa International Convention on the Rights and Duties of the Refugee ya mwaka 1951 inatoa haki za wakimbizi. Amepewa asylum kwa sababu anasema ana matishio kwenye nchi yake. Kwa hiyo hata hapo wamemleta kama chambo wazungu, wasikilizie noma. Amekuja akitesti kupiga nini, tunaangalia. Oh, mara wamechoma ofisi, wanajichomesha wenyewe ofisi ili waweze kuona kama kuna reaction. Polisi wametulia. Anatukana, wametulia. Kaanza kampeni kabla ya wakati, serikali imenyamaza. Kwa sababu anajua wakimkamata, alikuwa anataka apate video, apate sound clip ili awaonyeshe wazungu kwamba yeye eti ni noma sana nchi hii, ni mwanasiasa namba moja. Wewe noma wewe kuliko Magufuli. Tunawaangalia tu. Pigeni oya oya, wamechana mabango ya rais tunaangalia, ya Katambi tunaangalia, kwa sababu mabango hayapigi kura. Hawa ndio watapiga kura, watawanyoosha. Anasema apeleki shule za kata kwa sababu tayari ana mikataba nje kule. Kikinuka hapa anawaambia andamaneni. Leo tayari nina tiketi yake ya tarehe 29 na wenye simu za kulambalamba mnajua. Sawa sawa eh? Wenye simu za kulambalamba ukurasa mnajua. Ameshakata tarehe 29 na tiketi ya kwenda Amsterdam. Kwa hiyo nyinyi hapa andamaneni makamanda, tuko pamoja. Anakuja, anakuja. Hey! Unakuja kujikuta wewe pale umevunja sheria, uko ndani, unaanza kusumbua mama zangu wakuletee uji na ugali pale polisi, yeye ameshasepa yuko Ulaya. Unatoa macho kama umepoteza nauli hapo. DJ, twende ya mwisho, twende wewe. Nitakutumbua mzee.
Sasa niseme ambacho sasa niseme ambacho sasa niseme ambacho nimekisema all along, nimesema na narudia kusema.
Nimtumbue nisimtumbue? Ma DJ wengi hapa. Eh? Rudia, rudia. Hiyo sauti ya nani?
Sasa niseme ambacho nimekisema sasa, niseme ambacho nimekisema sasa, niseme ambacho nimekisema all along, nimesema na narudia kusema.
Mwambie jirani sauti ya nani? Arudia.
Mimi naunga mkono ushoga.
Masekelo wewe. Kwa hiyo huyo ndio rais wenu, si ndio eh? Mimi nawaambia hivi. Mimi nawaambia hivi. Kama ndio atakuwa yeye anapenda hii kitu, basi mimi najitolea nianze kumuoa yeye. Masekelo wewe. Kama jambo hili ni zuri, tuanze na yeye na yeye, au sio eh? Kwa sababu hili ni agizo, na hivi karibuni hapa nilikuwa nifanye mambo mazuri, au sio eh? Na tutakula ubwabwa, naanza na yeye. Mwambie Lissu, niko tayari mimi kufunga ndoa na yeye kabla ya tarehe 28 ili wananchi waone yuko serious. Mambo ya kijinga haya, usukumani kweli. Abagosha mleho. Iwu mageshi magashinyanga, hey, mleho bagosha. Wanaume vijana Unguruma basi, ukilegeza legeza sauti watakufuata hapo. Lissu yuko karibu hapo. Wanaume mkunja ngumi hivi. Alafu kama mguu sawa. Mwambie sitaki ushoga hapa. Pumbavu. Masekelo oye! Hivi kweli kweli naanzia wapi mtoto wa kiume? Ni aibu hata kusema mbele za wazazi wangu hapa. Hivi wazazi wetu leo, wazee wetu hawa, wengine wana umri wa miaka 54, wengine 40 na kitu, na mimi hapa miaka karibia 40. Kweli unaina kweli? Kweli. Alafu ndio tunasema muwape madaraka hao. Na ni kwa nini niwaambie wamekubali jambo hilo? Kwa sababu inawezekana haya mambo yameshaanza zamani. Hivi inatokeaje mtu kwanza unaitwa Tundu na wewe ni mtoto wa kiume?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.